Na tuendelee na taarifa zetu. Wimbi jipya la ghasia limezuka Mashariki ya Kati huku Israel ikiendesha mashambulizi ya anga huko Gaza kujibu ufyatuaji wa makombora ya roketi kutoka kwa wanamgambo wa Kipalestina. Hali hiyo inajiri huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya walowezi wa Israel na Wapalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ambapo mapigano yamesababisha makumi ya watu kujeruhiwa na wengine kadhaa kuuawa. Ni nini kilisababisha ghasia ya hivi punde ya uhasama na mwelekeo ni upi kati ya nchi hizi mbili? Ode Francis anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Hamas ilifanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Israel siku ya Jumamosi na kuua watu na kuwajeruhi mamia ya Waisraeli kwa maroketi na watu wenye silaha. Israel ilisema ilikuwa vitani na kundi linaloungwa mkono na Iran na kuapa kulishambulia. Pia ililipua Gaza ambapo yamkini wa Palestina 198 wamefariki dunia. Shambulio hilo ndilo kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa miaka mingi na mara ya kwanza Hamas ilipenyeza Israel kutoka Gaza. Kulikuwa pigo baya zaidi kwa Israel tangu mashambulizi ya mabomu ya kujitoa mhanga miaka ya 2000. Islamic Jihad ilijiunga na Hamas na kudai kuwa imewakamata wanajeshi wa Israel wakiwemo kamanda wao Nimrod Aloni. Hamas walionyesha video zao kwenye mitandao ya kijamii wakitekeleza mashambulizi yao pamoja na kumkamata kamanda wa Israel. Israel haijathibitisha au kukanusha taarifa hizo. Ilisema wanamgambo walikuwa wanashikilia mateka huko Ofkim na wamewaua watano huko Sderot. Kulikuwa na mapigano ya risasi katika miji mingi ya kusini mwa Israel. Kiongozi wa Hamas Mohamed Deif alisema kwamba roketi 5,000 zimerushwa Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema kuwa wanajeshi wanapigana kila mahali na kutumia askari wa akiba. Ongezeko la ghasia katika ukingo wa Magharibi na mzozo wa kisasa nchini Israel umesababishwa na mageuzi ya mahakama inayoonekana kutanda. Washington imeonekana kujaribu kurejesha uhusiano kati ya Israel na Saudi Arabia. Ode Francis, KTN News.
Na watu watatu wameaga dunia jioni hii na wengine zaidi ya 51.